Zako nyingi, tuseme nini kwa uaminifu wako juu yetu? Neno lako ni amini na kweli, neno lako ni kweli. Asante kwa sababu umesema tukiijua kweli itatuweka huru. Baba, katika jina la Yesu, tunaona hatua za uhuru wetu, tunaona hatua za uhuru wetu katika kweli ya neno lako. Asante kwa sababu ya siku nyingine umetupa tokea asubuhi mpaka sasa. Asante kwa sababu ya yote ambayo Mungu tumeyapokea katika siku hii. Asante kwa sababu ya vile ambavyo mkono wako umetuwezesha. Hatuwezi kusema kwa maneno tu ikatosha, lakini Mungu, pokea shukrani zetu. Ni ibada nyingine ya kwako, na sisi tu watu wako. Umetupa neema, umetupa nafasi ya kuwemo hemani mwako. Si kwamba tumestahili sana, la hasha, lakini Mungu umetustahilisha. Katika hiyo neema yako Mungu, ninakusihi, achilia kibali chako katika neno lako, tunapolisikiliza likatuweke huru katika vifungo vya adui na dhambi. Anza pamoja nasi, umalize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wako Kristo Yesu. Amen. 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 Asante sana Praise. Unaweza ukaketi tu, mtu wa Mungu. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku nyingine Mungu ametupa na tunaendelea na mfungo wetu wa siku 30. Mimi sijui leo tuko ya ngapi, nilishaacha kuhesabu kabisa, yani niliacha. Lakini katika mfungo huu 30, kama unakumbuka mwanzoni kabisa nilikwambia nini kitaenda kufanyika, nini kitaenda kufanyika. Tutamuomba Mungu juu ya yale ambayo alikuwa ameyakusudia tuyapokee katika mwaka huu na hatukuyapokea. So katika mwezi huu Mungu aturejeshe, afungue malango, malango yawe wazi, vile vinavyotuhusu katika mwaka huu vikatujilie, haijalishi kwa njia ipi, lakini vikatujilie. Lakini jambo la pili, tutapata ufunguo wa kuufungua mwaka wa 2025. Kwa hiyo utaona somo ambalo tunalifundisha au masomo ambayo tunajifunza yamebeba vitu vyote viwili. Kwanza yamebeba namna ambavyo utaweza kuomba kama madai na kufungua vile vilivyofungwa, lakini pia namna ambavyo utaweza kuingia mwaka 2025 pasipo hasara. Hii ni muhimu sana, pasipo hasara. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongozwa na kichwa ambacho kinasema ukuu wa Mungu udhihirishwe ndani yetu. Ukuu wa Mungu udhihirishwe ndani yetu. Na katika kujifunza tulipata maswali. Leo siwezi kurudia kwa sababu ya muda wetu. Ninataka tu nisogee eneo la tatu ambalo tutaenda kuliangalia leo. Lakini tukapata maswali matano. Unaweza kupitia YouTube channel yetu. Yale maswali utasikia nimeyasema mara nyingi. YouTube channel yetu ni Ebenezer Ilazo, KKKT Ebenezer Ilazo. Ukiingia hapo utapata masomo haya na mengine yaliyokwisha kupita mengi. Kwa hiyo unaweza kupata namna ya kupitia huko. Utatusamehe sauti yetu sio nzuri sana kule kwa sababu ya jengo letu na namna ambavyo tunaenenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali la kwanza ambalo ndo tunaendelea kujifunza kwalo ni Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwako? Na ninamshukuru Mungu, yako maswali yamekuwa yakiulizwa, na niombe tu ukipata swali usijisikie vibaya, uliza.
Wako hao wakina Shabiri, yuko mama pale mwenyekiti wa uinjilisti, ukimfikishia limenifikia. Sitakuwa najibu kila swali kwa wakati huu, lakini nitaendelea. Kuna wakati tutafika tutajibu hayo maswali yote ambayo tumeyapata kulingana na hilo somo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa jana tulisogea hatua ya C, kumpenda. Juzi na jana tumeongelea C, kumpenda, na tuliangalia maeneo kama manne hivi. Eneo la kwanza, kutambua pendo la Mungu. Hapa tuliongelea sana habari ya toba na kutubu. Lakini eneo la pili, kupokea msamaha wake kweli, kupokea msamaha wa dhambi kweli. Na hapa nilisisitiza sana kwenye uandishi, nimeweka bullet ya nyekundu, nimesisitiza haijalishi wingi wa dhambi. Kwenye toba usiangalie wingi wa dhambi zako. Kwa nini? Katika wingi wa dhambi aliyesamehewa vingi hupenda sana, na aliyesamehewa vichache hupenda kidogo. Kwa hiyo kumbe wingi wa mtu wa dhambi hauna kizuizi. Lakini nikakwambia zingatia, hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Hapa nasisitiza tena leo ya kwamba kwenye dhambi mbele za Mungu hakuna iliyo ndogo wala iliyo kubwa. Dhambi zote zimewekwa katika kiwango sawa. Na kama dhambi zote zimewekwa katika kiwango sawa, cha kuzingatia na kujiepusha ni kuto kutenda dhambi. Haijalishi wewe unaionaje hiyo dhambi machoni pako, haijalishi hiyo dhambi inaonekanaje machoni pa watu wengine, maadamu ni dhambi mbele za Mungu hukumu yake ni hukumu sawa. Na nikaweka tofauti ya dhambi ambazo machoni pa watu zinaonekana kubwa na nyingine ni ndogo. Asengenyaye anaweza kumnyooshea kidole mlevi akifikiri ulevi ni dhambi kubwa, yeye ya usengenyaji ni dhambi ndogo. Machoni pa Mungu dhambi ni dhambi. Muongo anaweza kumuona mzinzi ni mtenda dhambi, lakini yeye ni dhambi ndogo. Nataka nikwambie leo hii, dhambi zote machoni pa Mungu zi sawa. Kwa hiyo usinyoshe vidole kwa watu kwa sababu wewe unafanya kidogo. Hakuna kidogo kwenye dhambi. Nimesisitiza sana kwa sababu ni mafundisho ambayo yamewapotosha watu wengi. Yaani kuna watu wamefikiri kusema uongo ni afadhali kuliko uzinzi, na kuna watu wamefikiri uzinzi ni afadhali kuliko kuua, na kuna watu wamefikiri kuiba ni afadhali kuliko kusengenya. Yaani tumeenda kwenye hiyo kwa maisha yetu mengi, lakini leo hii mimi nataka nikwambie, inawezekana nikimaliza tu kwenye hili litakusaidia. Hakuna dhambi iliyo kubwa wala iliyo ndogo machoni pa Mungu. Machoni pa Mungu kuna wingi na uchache wa dhambi. Chukua hiyo, kuna wingi na uchache, hakuna ukubwa na udogo. Yaani kuna mtu ametenda kidogo na kuna mtu ametenda sana. Huyu wa sana nilipitishe ni marudio mengi, na huyu wa kidogo ni mara moja alafu amelegea. Sasa huwezi kusema huyu wa sana ni dhambi kubwa. Ni dhambi nyingi. Ndivyo ambavyo Biblia inatafsiri sana. Oh, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Niliongelea kipengele hicho, lakini tukaongelea kipengele cha tatu, kupata moyo mpya. Kupata moyo mpya. Unapopokea msamaha wa dhambi, unapatiwa moyo mpya ambao katika huo hautayahesabu ya kale. Leo nitatembea taratibu sana sana, kuna kitu nasikia ndani msukumo sana, kwa hiyo utanisamee mwendo nitaofundisha. Sasa mwisho kwenye kipengele cha tatu au kipengele hichi cha tatu kwenye eneo la kumpenda, kuna Kipengele cha kwanza, kwa nini kumpenda? Ndio jana tulianzia hapo, si ndio wapendwa? Si ni sawa? Tuko pamoja, tuko pamoja. Nikasoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 mstari ule wa 4 mpaka ule mstari wa 7 kama sikosei. Ndio, kama mstari wa 7. Naomba niurudie alafu tutaendelea. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Sasa haya mambo yaliyoainishwa hapa yanalazimisha sisi kumpenda Mungu. Hatumpendi Mungu kwa sababu tukimwomba anajibu. Hatumpendi Mungu kwa sababu tukimtafuta anaonekana wakati tunamtaka. Katika kumpenda kuna kuvumilia. Kwa hiyo majira na nyakati zilizo ngumu unazozipitia, inawezekana ni jaribu la Mungu mwenyewe, sio la adui, ni la Mungu mwenyewe kupima uvumilivu wako. Kuna wakati unapita kwenye eneo fulani unahitaji kustahimili. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapima ustahimilivu wako. Kuna wakati unapita eneo fulani unahitaji kufadhiliwa na yeye, maana umetumia nguvu zako zote, umetumia maarifa yako yote, umetumia ujuzi wako wote, umetumia ndugu na marafiki unaowafahamu wote, umetumia nafasi ulionayo yote, lakini bado haijaleta majibu unayoyatarajia. Kwa hiyo hapo unachokingojea ni ufadhili wa Mungu. Halo? Halo? Lakini unasema mstari wa 7, huvumilia yote, huamini yote. Yapi? Hapa ujue tunazungumzia mtu anayempenda Mungu kupitia kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo huamini yote Kristo aliyoyasema juu ya maisha ya huyu mtu. Huamini yote Kristo aliyoyasema juu ya hatima ya huyu mtu. Huamini yote Kristo aliyoyasema juu ya kesho na kesho kutwa. Huamini yote Mungu Kristo aliyoyasema juu ya muda wa sasa na muda ujao. Huamini yote. Hana mashaka. Upendo huondoa mashaka kwa huyu mtu aaminie kwa Mungu amwaminie. Halo? Halo? Ninaeleweka? Tunaelewana? Okay, sawa. Naomba nisogee hatua nyingine leo. Nilikuwa nakukumbusha tu, inawezekana ukushika. Eneo la pili katika kipengele cha tatu. Eneo la pili katika kipengele cha tatu. Jesus nisaidie. Mungu anasema nini juu ya upendo wetu kwake? Mungu anasema nini juu ya upendo wetu kwake? Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14. Sasa ukisoma Shabiri nisaidie, usome ninavyokuelekeza. 14, 15, alafu 21, alafu 24. 14, 15, 21, 24.
Maandiko yanasema
Ndio.
14
15.
15 anasema mkinipenda Mtazishika amri zangu.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 21 unasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Aha, mstari wa 24.
Mstari wa 24 unasema, mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu.
Ndio. Mtu asiyenipenda yeye ashiki maneno yangu. Sasa usipomshika Kristo na kuzishika njia zake, kwa Mungu unahesabika hauna upendo, hata kama unatoa sadaka, hata kama unaimba kwaya, hata kama unapiga chombo, hata kama una heshima kwa hilo kanisa, kwa nafasi ulionayo. Usipozishika njia za Kristo, wewe unaonekana hauna upendo. Usipoenenda sawasawa na matakwa yake, kwake yeye anaona ya kwamba wewe hauna upendo. Watu wengi tumefikiri upendo is to offer, ni kutoa. Sasa Jesus, Jesus, nisaidie. Sadaka wakati mwingine haiqualify kuwa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu imebeba maombi. Kwa hiyo inapoenda madhabahuni haitafsiriwi kama sadaka, inatafsiriwa kama maombi yaombayo. Kwa hiyo kama imebeba maombi, huwezi kusema natoa kwa sababu nimependa. Unatoa kwa sababu umeomba. Sijui kama unanielewa. Okay, ngoja nisogee. Yesu nisaidie, tusogee. Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili mstari ule wa 2 mpaka wa 4. Lakini mimi naomba tusome wa 4 mpaka wa 6. Wa 6 na wa 7. Okay, wa 4 na wa 5. Hii wa 2 mpaka wa 4 utasoma mwenyewe nyumbani. Lakini wa 4 mpaka wa 5 naomba tusome hapa.
Ngapi?
Ufunuo 2, 4, 5.
Ufunuo 2:4-5.
Ndio.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Upi? Ule ambao ulilishika agano langu, uliyashika maagizo yangu, ulienenda sawasawa na nilivyokuamuru. Ukijifanyia tathmini ya wokovu wako wakati umeokoka mwanzoni, sauti ya Mungu kwako haikuwa na shida kuisikia, lakini kadri umekuwa, sauti ya Mungu kwako imekuwa na shida kuisikia. Nini kimepelekea sauti ya Mungu kuwa na shida kusikika? Umeiacha njia yako ya kwanza. Ulikuwa unaweza kujifungia na kuomba, leo hii huwezi kujifungia na kuomba. Kwa nini? Una watoto. Kwa nini? Una biashara. Kwa nini? Una kazi. Kwa hiyo kazi ilivyokuja imechukua nafasi ya maombi. Watoto walipokuja wamechukua nafasi ya maombi, nafasi ya kujitafakari na kutafakari neno. Biashara ilipokuja imechukua nafasi ya Mungu, imesimama hapo. Mungu anapokutafuta hakuoni, anataka kukuona, anakukuta huko kwenye biashara badala ya kukutana na yeye vile ambavyo mwanzo mlikuwa mnakutana. Watu wengi mafanikio yamewaondoa kwenye upendo wa Mungu. Sasa anasema hivi,
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
umeuacha upendo wako wa kwanza. Mtu wa Mungu, hebu tafakari pamoja na mimi. Wakati umeokoka na wakati umeanza kuishika imani ulikuwaje? Na leo ukoje? Uhusiano wako wa kwanza na Kristo ulikuwaje? Na leo ukoje? Impact ni ipi? Unakuwa au unashuka? Kama unakuwa, Mungu akubariki sana.
Kama unashuka, nini kinakushusha? Utakuja kugundua vinavyokushusha vyote vinakuhusu wewe 100%. Yaani vinahusu uhitaji wako, havihusu uhitaji wa Mungu kwako. Yaani vinahusu maisha yako, sio maisha ya Mungu ndani yako. Vingi vilivyowaondoa watu katika upendo wa Kristo sio vinavyomuhusu Kristo, ni vinavyowahusu wao, na sio vinavyomuhusu Kristo ndani yao, ni vinavyowahusu wao ndani yao. Okay, malizia.
Mstari wa 5 unasema, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Ndio. Sasa Shika hivi. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Rudi kipengele cha kwanza, toba. Na Kristo kama tangazo la msamaha wa dhambi. Kwa hiyo anasema nirejeeni, rudini, mimi nipo, sijaondoka tulipokutana, nipo ninakusubiri. Haijalishi umeenda ukaanguka, rudi. Na ukirudi anakupokea. Hapa chini tutaongea taratibu, tutaongea taratibu. Jesus, Jesus, oh my Lord, my God. Okay, sawa. Wagalatia 4:6-7.
Wagalatia 4:6-7. Maandiko yanasema,
Ndio.
na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu aliye Aba, yani Baba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena.
Si
Unaondokaje kwenye utumwa? Kwa kumrejea Kristo. Unahesabikaje ya kwamba wewe si mtumwa? Kwa kumrejea Kristo. Unamrejeaje Kristo? Ni kwa toba. Anasema wewe si mtumwa. Utumwa unaondokaje? Unaondoka pale Kristo anapoingia ndani ya mtu. Kama hajaingia, wewe si mwana, huwezi kuwa mrithi. Utaomba vitu vya urithi, lakini utaomba kama watu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoe mfano huu. Wazazi tuko hapa? Amen. Si tunajua jioni kuna chakula, tunajua mchana kuna chakula, kunajua asubuhi kuna breakfast, si ni sawa? Lakini watoto wako wako mezani, wao wanajua wakiamka watakunywa chai, si ni sawa? Lakini yuko huko mtaani ambaye hajui akiamka anakula nini. Mungu si mwanadamu akapita getini kwako akagonga anaomba, hawezi kusema naomba chai, atasema naomba chakula. Sasa wewe kwenye kile alichokiomba ndio utajua hapa ni asubuhi, mimi kwangu anakunywa chai, nimpe chai au nimpe kiporo cha ubwabwa cha jana? Sasa utumwa unapoondoka, wewe hauombiombi. Kwa nini? Kwa sababu na wewe umehesabiwa kwamba ni mwana wa Mungu. Ufalme wa Mungu wewe ni sehemu yako, una rights za huo ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Utumwa unapokuwepo, unaomba kama yule mtoto niliyekwambia. Okay. Aha, unamaliza.
tena u mwana, na kama u mwana, basi umlisi kwa Mungu.
Kama u mwana umrithi kwa Mungu. Wangapi wako kwenye ibada hii wana uhakika ya kwamba wao ni warithi kwa Mungu? Wangapi wako na uhakika? Mchungaji, mimi nina uhakika nina urithi kwa Mungu. Nini kinapelekea ya kwamba wasiwe na uhakika ya kwamba ni warithi kwa Mungu? Kwa sababu hawana uhakika ya kwamba Yesu yuko ndani yao.
Yaani kinachoondoa ya kwamba uhakika ya kwamba mimi ni mrithi na ninatembea kwa sababu nimependwa ni kwamba sina uhakika ya kwamba Yesu yuko ndani yangu. Hicho ndo kinapelekea sisi kujiona tu watumwa, wakati tangazo la msamaha, tangazo la kufunguliwa, tangazo la kuondolewa katika vifungo liko wazi pale msalabani. Na hicho ndo kimepelekea mateso na maumivu ya watu wanaoitwa Wakristo, shida na taabu kwa watu wanaoitwa Wakristo. Hawajui ya kwamba wao ni warithi pamoja na Mungu. Jesus. Okay, sawa. Sawa. Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 17.
Waefeso 3:17, maandiko yanasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Ndio. Okay. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shida na msingi katika upendo. Mna msingi katika upendo. Upendo ni nani? Ni Kristo mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ametupenda kwanza. Baba aliposema ni mtume nani, hata malaika ambao walikuwa wanakuja na kushuka, hakuna aliyenyanyua kinywa akasema nitume mimi. Hakuna. Wako malaika wa vita, wako malaika wa huduma, wako malaika wa mtu, lakini hawakusema wote. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaona kazi iliyoko mbele yao ni kubwa sana. Yesu akasema, Baba nitume mimi. So yeye ni msingi wetu tukiwa na nini? Na shida. Na tena anasema msingi katika upendo. Yesu. Okay. Sawa, ninisogea hatua ya chini kidogo. Jana nilikwambia na watu wengi iliwachanganya. Mimi nikaenda kumwambia Mungu nisaidie. Sije nikamaliza hili somo alafu nikawa nimewapeperusha watu sana, wakaanza kutenda dhambi badala ya kukupenda. Kwa sababu ukiambiwa 10 Commandments haioperate, haifanyi kazi, amri 10 hazifanyi kazi kwa mtu aliyeokoka, unajua kama vile umefungua, umechomoa loki, eh? Sasa nikamuomba Mungu sana. Ninatamani hapa chini tukizungumza hicho kipengele kwa ufupi kabisa. Kwa ufupi kabisa. Kwa nini sheria haina nguvu tena kwa mtu aliyeokoka? Kwa nini sheria haina nguvu tena kwa mtu aliyeokoka? Sijui kwako utakiwekaje hicho kipengele ni namba ngapi, lakini kikusaidie. Twende hapa tujibu, alafu tutasogea mbele kidogo tena. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 2:16 20 21 ndio. Wagalatia 2:16 21. Kwa nini sheria haina nguvu tena kwa mtu aliyeokoka?
Galatia 2:21, maandiko yanasema, siibatilishi neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Ndio. 16 22, 16 22.
16,
Yes, 2:16 22. Wagalatia sura ile ya pili mstari wa 16 mpaka wa 21.
maandiko yanasema mstari wa 16 ukianza, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo.
Tunahesabiwa haki kwa imani ya Kristo. Hatuhesabiwi haki kwa matendo, tunahesabiwa haki kwa imani ya Kristo. Shika hiyo sana. Tunahesabiwa haki kwa imani ya Kristo. Sio tunahesabiwa haki kwa imani yako, tunahesabiwa haki kwa imani Ya Kristo. Nisikilize vizuri, tunahesabiwa haki kwa imani ya Kristo, sio ya kwako. Kwa hiyo hata kama ya kwako ina ukengeufu, ukimtazama Kristo haki yako imehesabiwa. Ninaeleweka?
Amen.
Na hapa ndipo ambapo unaona namna ambavyo Mungu ametupenda kwa kiwango kisichoelezeka. Alituona akizitazama imani zetu hazitatusogeza sehemu, akamweka mtu mbadala wetu kama imani ambaye ni Kristo. Sisi tukienda kwa Kristo tuna haki. Kwa nini? Kwa sababu nje ya Kristo, kwa matendo yetu, kwa maisha yetu, kwa wish, kwa mipango, imani zetu zina, lakini ya Kristo iko hapo kwa imani. Aha, 17.
Anaendelea anasema, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili, hakuna mwenye mwili. Sisi tukiwa tunasoma uchungaji, tuna vitabu tunasomaga. Kuna watu wanajiita watu waliojitenga. Ilifikia stage kuna watu wakaona kukaa na hawa dhambi inatuli, ngoja tupande mlimani. Wakapanda kama kundi, vitabu vipo kabisa. Walipopanda katika kikundi cha walokole waliookoka wanaomjua Mungu, na wenyewe wakaanza kugombana, wakajiita watu waliojitenga, tena wakatengana, wakajikuta katika upweke, wanafikiri juu ya dhambi, wakaona hakuna cha kufanya, wakashuka chini, wakaungana na wenzao. Kwa hiyo kwa huu mwili useme eti huu mwili utende haki, huu wanyama huu. Nilikuwa naangalia vijana nikasema wataponea wapi? Amtazamane mwanamke, kumtazama sio kuzini, yani kumtazama. Haya, siku hizi wanawake wanavaa vinani mpaka hapo. We vijana, we wako wapi na ulokole? Mbingu yao itakuwa ipi kwa huu mwili? Wamama siku hizi hawaishachoka kuvaa, wamerudi Eden, hawana time, hawajui kuna dhambi, walishachoka, nguo zimekuwa nzito. Mimi siwalaumu, hamna, wewe vaa tu, wala hamna shida. Yaani mimi najua huyu, yani nikikutana na wewe mimi sikutathmini vibaya, lakini najua huyu amechoka kuvaa. Basi tu ameona atoke na hiyo kwa sababu amechoka. Basi siku akikumbuka kwamba kuna kuvaa na kuna watu huku nje havai kwa ajili yake, anavaa kwa sababu ya wengine wasitende dhambi, basi atavaa iliyo nzuri. Kwa mwili huu wanyama huu uwe na haki huu. Malizia, malizia, malizia.
Mstari wa 17 anasema, lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi?
Aha.
Hasha, hasha.
Lakini rudia huo mstari.
Lakini ikiwa sisi
Lakini ikiwa sisi wenyewe
wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki
kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tumeonekana kuwa wenye dhambi, yaani tuko kwenye mstari wa kumwendea Kristo, lakini tunaonekana wenye dhambi, basi Kristo hana kazi amekuja kufanya.
katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi.
Sijui unanielewa? Sasa ukimweka Kristo, ukaweka 10 Commandments, unaona Kristo akiwepo ndani yako hazina nguvu. Mwenye nguvu ni yeye, na inakuwa nyepesi sana kwako. Huko chini utaelewa, inakuwa rahisi sana, rahisi sana. Narudia tena, ni rahisi sana kama Kristo anakuwa ndani. Malize hiyo mistari alafu tumalize.
Mstari wa 14 anasema, maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Maana mimi kwa njia ya sheria naliifilia sheria ili nimwishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda.
Uhai nilionao sasa, uhai nilionao. Jamani, wangapi hapa wako hai? Wangapi mko hai? Yaani ulionao sasa huo uhai Ni ndani ya Kristo. Lakini nje ya Kristo we ni maiti inayotembea. Yaani uhai ulionao ni ndani ya Kristo. Nje ya Kristo we ni maiti inayotembea. Kama ni maiti inayotembea, maiti inaweza kupata faida? Na faida ya maiti ni ipi? Ni mambo ambayo unaweza kujiuliza. Yaani wewe ukiwa ndani nje ya Kristo, maiti inayotembea inapata faida ipi? Inaweza kupandishwa cheo? Maiti inapandishwaga cheo? Inaweza kuongezwa mtaji? Maiti inafanya biashara? Aha, maliza. Mimi natamani nimalize. Wanasema sijui nafundisha madude magumu, lakini mimi sielewi ugumu wake nini.
Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu
Aha. Ninayo katika imani ya mwana wa Mungu. Imani ya mwana wa Mungu, imani ya mwana wa huwezi kumtoa Kristo, iwe asubuhi iwe mchana, kwenye maisha yako. Kuna watu wanaamini maombi kuliko Kristo.
ambaye,
Kuna watu wanaamini upako kuliko Kristo. Kuna watu wanaamini kutamkiwa kuliko Kristo. Kuna watu wanaamini ya kwamba wao wananena kwa lugha kuliko Kristo. Unajidanganya.
inaendelea nasema, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Siibatili neema ya Mungu.
Huo mstari mimi nimepigia mstari mara mbili. Mstari wa 21 huu ndio unaosoma. Hii yote nilikuwa nakupa maana, lakini wa 21 ushike kwa sababu utabeba mistari mingine huko chini. Usome wa 21.
Siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Ndio. Ndio. Yaani wewe ukisema mimi nazishika 10 commandment niende mbinguni, Kristo hana maana. Ukisema mimi nashika amri 10 nifanikiwe, Kristo hana maana. Ukisema mimi nashika amri 10 nifikie kusudi, Kristo hana maana. Yaani Kristo alikuja for nothing. Sijui unanielewa? Ili Kristo aonekane ni wa muhimu, lazima awepo hapo, azibe pengo ambalo 10 commandments ziliacha. Yaani, Jesus. Okay, sawa. Okay. Ukiwa nyumbani, sitamani nisome, lakini ukiwa nyumbani unaweza ukasoma Yakobo sura ile ya 2 mstari ule wa 14 mpaka wa 26. Unaweza kusoma kwa haraka. Yakobo 14 Yakobo 2:14 26. Unaweza kusoma kwa haraka.
Yakobo 2:14-26.
Ndio.
Maandiko yanasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Ndio.
Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaotee moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Wanao kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonenwa, Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mstari wa 24, mwanao mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Sasa nisikilize. Umejifunza sheria. Hapa nimetoka kuiongelea sheria, si sawa? Watu wengi wanachanganya matendo na sheria. Matendo sio sheria. Matendo ni matokeo ya Kristo ndani ya mtu.
Maana yake testimony. Yaani ukimchukua mtu plus Kristo iziko tu matendo. Ninaeleweka? Matendo sio sheria. Na hapa kwenye tafsiri watu wengi wametutafsiria tofauti na imetutesa. Wametafsiri matendo kama law, kama sheria. Haya matendo yanayoelezewa hapa ni matokeo ya Kristo ndani ya mtu. Haiwezekani ukawa una Kristo ndani yako alafu ukawa hauna matokeo, ambayo matokeo hayo ndiyo matendo. Najitahidi sana unielewe. Yaani matendo sio sheria. Yaani matendo sio amri. Matendo ni matokeo. Kichocheo cha matendo mema ni Kristo ndani ya mtu. Kichocheo cha matendo mabaya ni uasi na dhambi ndani ya mtu. Kwa hiyo hapa tunachozungumza ni nini? Kristo akiwa ndani yetu anakuwa ni sheria mpya ndani yetu. Akiwa sheria mpya, kuna matendo mapya yanazaliwa ndani yetu. Nje ya Kristo sisi ni watu wadhaifu na wenye dhambi tusiofaa. Wangapi wamewahi kwenda magereza? Magereza. Wangapi wamewahi kwenda? Okay, wangapi wamewahi kuwaona wafungwa? Labda hujaenda magereza, umemuona wanapitishwa kwenye gari au nini? Umewahi kumuona tu mfungwa. Okay, sawa. Hivi wafungwa wapo kwa sababu nchi haina sheria? Sheria si zipo, lakini si zimepelekea kuwa na wafungwa? Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo ili utende vyema lazima Kristo kuwa ndani yako. Na hapa ndipo utaona tofauti ya matendo na sheria. Kwa sababu yeye Kristo anakuwa ameshafanyika sheria mpya ndani yako, ameandikisha vyote Mungu anavitaka. Kwa hiyo unapoenda kutenda, unatenda vile ambavyo Mungu anavitaka ndani yako. Ni matokeo ya yeye kuwa ndani yako. Asipokuwepo utatenda vya shetani. Sio kwamba matendo hayapo kwa sababu Mungu hayupo. Matendo yapo Mungu akiwepo, matendo yapo hata Mungu asipokuwepo. Ni muhimu kunisikiliza hapa. Hatui tu watakatifu, tunaweza kuwa pia wenye dhambi. Kwa hiyo matendo yako yaliyo mema, yako yaliyo mabaya, inategemea nani yuko ndani anayeamuru hayo matendo. Sasa watu wengi wameyaweka matendo kama sheria. Kwenda kuwaona mayatima ni sawa, sio amri. Hayo ni matokeo ya mtu mwenye upendo na Mungu anayetambua hao ni uumbaji wa Mungu na wana mahitaji sawa na ambavyo wengine wanayo. Tunasema huyo ndani yake kuna kitu kinaitwa humanity. Wewe kuwajali wengine ni ubinadamu. Ni ubinadamu. Mtu asiye na ubinadamu hawezi kuwajali, haijalishi ana imani au anayo, hana. Wako watu hawana imani wanafanya mambo makubwa ya kuwajali wengine kuliko ya wenye imani. Sijui naeleweka. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Sijui unapata kitu. Wako waovu wanatenda matendo ya kuwajali wengine kuliko ninyi mnaoitwa Wakristo. Wako watu ambao hawana imani wanafanya vitu ambavyo nyie Wakristo hamvifanyi. Mimi mchungaji, unakuta kuna kesi ya ofisi ya Mkristo na Mkristo, alafu huyu Mkristo rafiki yake ni mtu asiyejua habari za Mungu, lakini yule ajuaye habari za Mungu ndiye anayemuumiza. Na rafiki yangu mmoja, kijana wangu mmoja hapa, alikuwa amalize masters yake mwaka huu. Aliyemfelisha ni dokta wanayesali naye kanisa moja. Sijui kama naeleweka. Alafu waliokuwa wanamsaidia sio watu wa upande wake. Kwa hiyo usiende ukashikilia matendo ukafikiri unachokifanya kina mbingu. Wako ambao wanafanya kuliko hata wewe unafanya.
Wewe unapeleka msaada unajiposti, wako wanaopeleka hawajiposti wala hawasemi. Kuna watu wamejifungia kwenye matendo kama sheria, wamemwacha Kristo wakifikiri matendo ndiyo Kristo. Nataka nikusisitize, we ni mtu wa hovyo kuliko wengine walivyo wa hovyo. Sema hovyo yako tu, hujapata mtu wa kukwambia. Mimi ndio nakwambia hiyo ni hovyo. Yaani unajitahidi kutenda yaliyo mema wakati ndani yako huna uzito wa huyo Mungu. Kwa hiyo unagaidiwa, unasukumwa na humanity, ubinadamu, lakini usukumwi na nguvu ya Mungu ndani yako. Na Mungu hayuko pamoja na wewe, uko ubinadamu tu pamoja na wewe. Na katika huo ubinadamu unahesabu ya kwamba unahesabu mbele za Mungu. Yeremia ngapi ile niliwasomea juzi? Hauna maana. Halo? Halo? Naeleweka? Naeleweka? Sasa ukisoma ile Yakobo 2:14-26, ukasoma na Wakorinto wa kwanza 13:4-7, utaunganisha, utaelewa ninachokisema. Ukiwa nyumbani wewe unganisha, unayeandika andika, ukienda kupitia utaunganisha. Nataka nisogee hapa. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 11. Hiyo nimesema Wakorinto wa kwanza 13:4-7 inasomwa na Wakolosai, Yakobo inasomwa na Yakobo 2:14-26. Utaelewa nimezungumza kwa lugha ndefu, lakini itakusaidia kufafanua kwa haraka bila maelezo mengi. Sasa mimi natamani tusome Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka ule wa 11.
Wakorinto wa kwanza 6:9 mpaka 11.
Ndio.
Maandiko yanasema kwamba hao hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wadanganyaji.
Sasa nishikilia hapo. Huo ni mstari wa 10, wa 10 unasoma wa 9 na wa 10. Nilikwambia Kristo akiwa ndani yako, 10 Commandments ziko ndani yako. Unaona hapa anachotoa tafsiri, anasema hivi, msidanganyike, msidanganyike, hawa hawaendi mbinguni, hawaurithi ufalme, waongo, walawiti, wazinzi, walevi, wezi. Kwa hiyo Kristo akiwa, wizi unaondoka. Lakini 11 ungewekea mstari wa 11 unaposoma, soma mstari wa 11 unasemaje?
Mstari wa 11.
Nilitaka huku juu upate picha. Na watu kwa sababu ya neema basi tu neema inawabeba, basi tu neema inawachukua. Ni kama ngalawa hivi imechukua kila kitu, au kama nyavu ile ya inaita nini, kusanya kusanya, imetupwa hivi, imekusanya kila kitu ndani yake. Nataka nikwambie neema haiko hivyo. Neema ina selection. Nisikilize hapa, neema ina selection, inachagua. Sasa
Mstari wa 11 anasema
soma taratibu 11 kwa vituo.
na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii.
Baadhi yenu mlikuwa wezi, mlikuwa wazinzi, mlikuwa walevi, mlikuwa waongo, mlikuwa wafilaji, mlikuwa imetaja baadhi yenu mlikuwa. Ukienda hapo juu mtajua wewe ulikuwa kwenye eneo gani, utajizungushia, mimi nilikuwa hapa mwizi, mimi nilikuwa hapa mwongo, mimi nilikuwa hapa mlevi, mimi nilikuwa hapa hivyo. Utajizungushia mwenyewe kwenye kipengele ulikuwepo.
Anasema lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa,
Lakini mlioshwa. Cha kwanza toba inaleta muosho. Cha pili toba inaachia utakaso.
lakini mlihesabiwa haki kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Baada ya hapo ya utakaso na uosho mnahesabiwa haki. Wapi? Sio peke yako, sio Sumila, ninahesabiwa Sumila katika Kristo. Hey, my Lord, my God.
Anasema na katika Roho wa Mungu wetu.
Mnahesabiwa haki katika Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Nini kinatokea? Mungu anipe neema, sijui tunaenda wapi huko, lakini sijui wa haki tutakuja kuifundishia wapi, sijui. Lakini nataka nikwambie, ukishapata haki ambayo inatokana na Kristo, hakuna haki inaweza kuwa juu yake, iwe ya dunia, iwe ya uchumi, iwe ya umiliki, iwe ya nafasi, iwe ya elimu. Hakuna haki inaweza kusimama zaidi ya hiyo haki ya Kristo. Hakuna. Elimu yake ile Bwana ni ya hali ya juu. Mungu elimu yake ni ya hali ya juu. Akiwa mtoto tu Kristo ameenda hekaluni, amewachachafya wazee wa mamiaka. Yaani wazee walikuwa wanakula vitabu vinaitwa vitabu vya dini mamiaka, lakini katoto kadogo kaliwachachafya vibaya mno. Watu wakasema hekima yake ni ya namna gani? Hekima is knowledge. Nimeenda mbali. Okay, tunamaliza, ndio umemaliza?
Nimemaliza.
Rudia tena mstari wa mwisho pale.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa.
Hivi hapa tukianza kuuliza kila mmoja alikuwaje, tunapoteana. Lakini kuna kuoshwa kwa Kristo, kuna kutakaswa.
Amen.
Sasa nasikia tu ndani nikwambie, kuna kuoshwa. Kuna watu hapa wako wameoshwa lakini hawajatakaswa. Yaani kuna watu wameoshwa tayari lakini hawajatakaswa. Jifunze kwa taulo lako. Unaoga kila siku na shawa na maji ya moto, lakini linachafuka. Kwa nini linachafuka? Kilichokosekana ni utakaso. Yaani kuna watu mmeoshwa lakini hamjatakaswa. Ungeandika tu kwenye daftari lako kuoshwa na kutakaswa, alafu weka tu kwenye mabano, utajifunza huko tofauti ya kuoshwa na kutakaswa. Itakusaidia huko unapoenda na itakusaidia uchukue hatua gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nimeambiwa natembea taratibu. Okay, sawa, naongeza spidi. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana,
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2
mstari wa 4 mpaka wa 6.
Yeye asemaye nimemjua wala azishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Yeye asemaye nimemjua nani? Yesu, na hazishiki amri zake Yesu, huyo ni mwongo. Kwa nini? Kwa sababu hana matendo yatokanayo na Yesu ndani yake. Yaani huyo ameoshwa hajatakaswa. Ukioshwa na kutakaswa, kumiliki wewe ni kukliki tu. Kuinuliwa cheo, nafasi, yaani ni kukliki tu. Mamlaka ni kukliki. Nilikuwa namwambia Lukumai, sijui kama na nyinyi tulikuwa na nyinyi, nilikuwa namwambia adui anajua. Yaani siku hizi kuna mtu akinyanyuliwa tu unafyatuliwa, anakufyatua kwenye ulimwengu wa roho. Ili ukiinuliwa usifyatuliwe, kuna watu Mungu amewaweka waiting room wajifunze njia zake. Sio kwamba nafasi yao au position yao haipo. Wako waiting room wajifunze, ili wakiinuliwa wasifyatuke. Yaani kuna mtu amekuja kutoa sadaka, alienda kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu kwa nafasi fulani, amegeuka tu hivi, amefika mlangoni, mambo yamebadilika, jina lake aliko kwenye ile nafasi, na ametoa sadaka ya kumshukuru. Nakumbuka siku hiyo na mchungaji wa huo usharika na mimi alinialika.
Sema sasa mimi kualikwa ni mgumu sana, kualikika. Kualikwa ni rahisi, lakini kualikika ni changamoto. Kweli alienda, ni kanisa letu la Kiluteri. Sasa baadaye mchungaji wake ananiuliza swali. Ananiambia, mchungaji, Kristo wangu atakuwa amekosea nini? Nikamwambia, anazijua njia za Bwana? Akasema hapana, sijui sana, ngoja nimuunganishe. Nikamwambia hamna, usimuunganishe. Yaani kesi ikishakuwa ngumu usiniletee mimi. Pambana nayo mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu akifanikiwa fungu la 10 hataleta kwangu, ataleta kwako. Jifunze kupambana na watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikampa hints, nikamwambia pita hapa, pita hapa, pita hapa, mwambie hivi, mwambie afanye hivi, mwambie afanye hivi. Hakutajwa tena kwa ile nafasi, lakini alitajwa ni nyingine. Sasa hatuwezi kujua provision iliyokuwa kule. Je, huku ipo? Marupurupu yaliyokuwa kule ndio huku yalipo? Hatuwezi kujua. Mimi siwezi kusema kwa sababu sio Mkristo wangu. Angekuwa hapa Ebenezer ningekuwa nimeshamuita, hem, njoo hapa nipe maelezo hapa. Lakini wa kule wa watu, unatoa, unakuwa yani mentor. Una mentor mchungaji ammente Mkristo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa anasema kitu cha ajabu sana. Cha ajabu sana. Anasema hivi, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Alafu mstari wa 7 anasemaje?
Mstari wa 5
Wa 5 ndio.
anasema, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika. Sio kweli kweli kweli. Hivi huwa mnasoma Biblia kama ninavyosoma mimi au? Yaani upendo wa Mungu umekamilishwa, sio kweli, ni kweli kweli. Ukiona neno limerudiwa mara mbili, umuhimu wake sio wa kiwango hicho ambacho unatafsiri. Anasema upendo wa Mungu umedhihirishwa kweli kweli. Malizia, malizia.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe, imempasa kuenenda mwenyewe.
Ya kuwa
Kwa hiyo Kristo akiwa ndani yako kuna kupasa kuenenda, na ukienenda lazima utoe matokeo, na matokeo yake hayatakuwa hasi, yatakuwa chanya. Kwa nini? Kwa sababu unaongozwa na mwenyewe. Okay. Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari ule wa 17 mpaka wa 20. Ukiandika itakusaidia. Nataka tumalize hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi mnanielewa kidogo? Mnanielewa yani? Mnanielewa. Mimi nataka nikwambie, ninakuhakikishia kama Mungu aishivyo, mpaka tunamaliza huu mfungo hamna kitu kitakushikilia. Hakipo. Hakipo.
Amen.
Maarifa yako hayatakuwa sawa na wengine. Hautakimbilia kimbilia watumishi, utamkimbilia Kristo
Amen.
kabisa, kwa sababu utajua nikikliki hapa, wapi mikono ya mtumishi inahusika, wapi ambapo mimi natakiwa kufanya, wapi natakiwa kuenenda vipi. Bwana Yesu asifiwe. Na mkibarikiwa msisahau kurudi. Mathayo Mtakatifu 7 17 20.
Mathayo Mtakatifu 7:17-20, maandiko yanasema, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Ndio.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Okay. Ninasikia kucheka kwa sababu unaona katika namna ambavyo Yaani neno liko wazi. Kumbuka Yesu anasema mimi ni na Baba yangu ni na ninyi ni taa.
Mkulima.
Sasa hapa anasema hivi, hakuna mti mwema unaozaa matunda mabaya na mti mbaya unaozaa matunda mema. Haipo. Kama haipo, wewe ambaye ni tawi uko katika mzabibu mwema, matunda yako lazima yawe mema. Okay, tumalize. Leo tukitoka hapa tutakuwa tumemaliza hichi kipengele. Wagalatia 10:16. Jesus oh my Lord, my God. Okay, sawa.
Wagalatia,
10:16. Waebrania.
Waebrania.
Yes, Waebrania. Nisamehe, sio Wagalatia, Waebrania.
Waebrania 10:16, maandiko yanasema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Inatosha. Kuna level unafika hauhitaji kufundishwa. Kama Kristo amekaa sawasawa, hauhitaji kufundishwa. Kwa nini? Kwa sababu vyote anavyovihitaji anasema ataviandika mioyoni mwao. Kwa hiyo moyo wako hautazungumza hali, hautazungumza mahitaji, hautazungumza unavyovitaka, utazungumza Mungu anavyovitaka ndani yako. Na hapo utarudi kwenye kichwa kinachotuongoza, ukuu wa Mungu udhihirishwe ndani yetu. Ukuu wa Mungu unadhihirikaje? Ni yeye kuziandika sheria zake na mambo yake katika mioyo yetu. Utakumbuka nimekuambia moyo mpya unahitajika. Halo? Halo? Okay, sawa. Natamani leo nimalize hichi kipengele. Si nitakuwa nimemaliza, si ndio saa 2? Mzee, sijaenda sana, sijaenda sana, sijaenda sana. Yohana 14:26, alafu utafunika Biblia yako. Injili ya Yohana Mtakatifu 14:26. Sijaenda sana.
Yohana 14:26, maandiko yanasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Jesus. Dakika 2 kama kuna swali. Dakika 2. Lihusulo somo hili hapa sasa hivi ili tuende kuomba dakika 2. Nasikia tu tumalize, si ndio watu wa Mungu, tumalize. Oh Jesus. Dakika 2 kama kuna swali. Hapa nimefundisha. Nimeongea sana. Leo nimeongea taratibu, tofauti na ninavyoongeaga. Ili tu tuende, kwa sababu kwenye maeneo mawili ninamwamini Mungu. Eneo la kwanza lile la toba na hili la pili huku chini, ukiunganisha na kule tulikotoka, sijui nikwambiaje, kuna vitu tu vinafunguka. Yaani kuna vitu tu vinafunguka. Hamna swali? Simama kwa miguu yako. Hamna swali, simama kwa miguu yako. Oh Jesus. Yes. Kumbe saa 2 bado dakika ngapi? Tufanye maombi dakika chache tu hizo. Ukumbuke nimesema unaweza ukawa umeoshwa lakini hujatakaswa. Nitamani nikafanye kazi lakini nasikia tu ndani nikusaidie. Imtakasayo mtu ni damu, damu ya Yesu. Imtakasayo mtu ni damu ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu inaenda kujaza palipo na deni, inaenda kujaza palipo na udhaifu, inaenda kujaza palipo na uhalali, inaenda kulipa palipo na deni.
Sikia tu tunapomaliza tuwe na sakramenti, unikumbushe, kwa sababu shetani ni mjanja, naweza kunidiverge hapa siku tunamaliza, lakini nasikia kusukuma hivyo. Ah, Jesus. Nyosha tu mikono yako, kifunika macho yako, itakusaidia wewe, sio itanisaidia mimi.